Na kanuni zao. Sherehe hiyo ambayo ilifanyika katikati mwa Paris nchini Ufaransa siku ya Ijumaa usiku ilihitimishwa na kundi la wale wanaojiita malkia pamoja na mashoga na watu wanaopenda jinsia moja wakiwa kwenye meza ya pamoja, huku aliyeonekana kama ni Yesu Kristo pamoja na mitume wake wakionekana kwenye wimbo au kwenye umbo la Leonardo da Vinci au kwa jina la Last Supper. Sahani kubwa ya kuhudumia ilitolewa mbele ya meza ambapo alitokea mtu aliyekuwa uchi kabisa aliyefanyiziwa kufanana na Dionysus, ambaye ni mungu wa Kigiriki huyu anayejulikana kwa jina la Dionysus, mungu wa Kigiriki, pamoja na divai na sherehe. Wakati wote wa onyesho hilo kile ambacho kinaonekana kama ni korodani za mwigizaji huyo wa kiume ziliweza kuonekana nyuma ya meza. Sherehe hii kwa bahati mbaya ilijumuisha matukio ambayo Ukristo ulidhihakiwa na kudhihakiwa vibaya sana, jambo ambalo tunajuta sana, Baraza la Maaskofu lilisema katika taarifa yake siku ya Jumamosi. Tunawashukuru waumini wa madhehebu mengine ya kidini ambao wameonyesha mshikamano wao na Wakristo, taarifa hiyo iliendelea kusema. Asubuhi ya leo tumewafikiria Wakristo wote katika mabara yote ambao wameumizwa na utiaji chumvi na uchochezi wa baadhi ya matukio kwenye ufunguzi wa michuano hiyo, baraza hilo la maaskofu la Ufaransa lilisema. Sherehe hiyo ililaaniwa na Wakristo pamoja na wahafidhina kote ulimwenguni. Askofu Robert Barron wa Minnesota nchini Marekani aliita maonyesho hayo kuwa dhihaka kuu ya mlo wa mwisho wa Yesu Kristo, wakati naibu waziri mkuu wa Italia Matteo Salvini alitangaza kwamba kufungua Olimpiki kwa kuwatusi mabilioni ya Wakristo ulimwenguni kote ulikuwa mwanzo mbaya sana kwa Ufaransa. Naye afisa mkuu wa SpaceX wana Tesla Elon Musk alielezea tamasha hilo kuwa linalovunja heshima ya Wakristo, wakati mjasiriamali wa teknolojia Dr. Eli David aliandika kwamba hata kama yeye ni Myahudi lakini alikasirishwa na matusi haya ya kuchukiza kwa Yesu Kristo. Waandalizi wa Olimpiki wametetea onyesho hilo la ufunguzi kwamba walifikiria sherehe hiyo ya kuonyesha maadili na kanuni zao, kwa hivyo walitoa ujumbe wa kujitolea sana.